Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo na mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa, na pili tunamtakia rehema zimwendee kipenzi cha Allah Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, sina mengi, sina marefu, ila ni furaha yangu, furaha nilionao, furaha isiyokuwa na kifani, furaha iliyopitiliza. Ndugu zangu Waislamu, wallahi, kumbe kuna watu ambao kwamba wanatutizama na kutuangalia kwa jicho la huruma. Tulitamani kuwa na spika ndogo inchi 12 spika, ndugu zangu Waislamu, tukawa tumetoa video yetu. Basi mmoja katika kina mama ambao kwamba wanapenda kheri, si kwamba mama huyu ni tajiri, si kwamba mama huyu ana kazi nzuri, bali uwezo wake mdogo ameamua ndugu zake wanaohangaika kwa ajili ya kutangaza Uislamu wapate vifaa wanavyovihitaji. Ametuanzia na spika mbili ambao kwamba spika hizi mbili gharama ni shilingi 36,000 gharama za Kenya. Nimebakisha spika zingine mbili ambao kwamba gharama kama hiyo hiyo 36,000. Ndugu zangu Waislamu, wewe uliobaki jifananishe na mama huyu ambaye kwamba amejifananisha na kina mama walikuwa wacha Mungu kama vile Bi Hadija, aliyetoa mali yake yote kwa ajili ya dini. Ndugu zangu Waislamu, ndugu Muislamu, na kuomba wewe ambaye kwamba bado hujachangia, stand zinahitajika, stand mbili za spika hizi ni 6,000, spika mbili zingine ambapo kwamba 36,000. Ndugu zangu Waislamu, yote inakuja shilingi 42,000. Bado ndugu zangu Waislamu, tunahitaji keria kwenye gari hii, tupate gari ambayo kwamba itaweza kubeba vifaa vyetu kama bagi na vitu vingine na tandarua kabisa yake, ndugu zangu Waislamu, ambayo kwamba pamoja na tandarua na stand yenyewe ni shilingi 26,000 ndugu zangu Waislamu, 26,000 pesa za Kenya, ndugu zangu Waislamu. Hizi gharama ndugu zangu Waislamu, wallahi kama alivyofanya mama huyu mtu mmoja, je, tukijitolea tuweze kumaliza jambo hili? Tunahitaji 100,000 ndugu zangu Waislamu, pesa za Kenya kumaliza gharama ya kazi hii. Ndugu zangu Waislamu, nani na nani watakaokuwa katika watu ambao kwamba watakuwa ni watu wapenda kheri. Hayo machache ndugu zangu Waislamu, sina mengi. Kuna ndugu yangu ambaye kwamba ni mmoja katika watu waliosilimu na leo amejitosa katika kazi hii ya la ilaha illallah, baada ya kuwa alikuwa anawapoteza watu wengi kuwatoa katika nuru ya Uislamu na kuwapeleka katika giza. Ndugu zangu Waislamu, asalimie kidogo, nasemaje?
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza tunamshukuru mama na ambaye alifanya uwezo wake akafanya sadaka yake katika huu mwezi mtukufu, mwezi wa Muharram, ameweza kutoa sadaka yake tukaweza kununua hizi spika mbili. Kwanza Allah amfanyie wepesi katika mambo yake.
Amin.
Katika biashara yake.
Amin.
Kama riziki yake iko samai ya saba amteremshie.
Amin.
Kama iko katika hii ardhi Allah amtolee.
Amin.
Vile vile kama mwalimu wangu alivyosema, hatujamaliza kufanya kazi ya dawa, dawa itaendelea na hii program bado inaendelea. Kwa hiyo tumebakisha stand na carrier na spika zingine mbili kama hizi. Kwa hivyo Na power amp.
Power amp.
Kwa hivyo programu yenyewe amesema 100,000 vile vile itaweza kuingia katika hiyo shughuli yote ya kufanya dawa. Kwa hiyo mimi sina la kuongeza ila kusema namba ya simu ni 0745 66 30 82.
Yani 072 0745 66 30 82, 0745 66 30 82.
30 82. Ni plus 254 45 66 30 82. Hiyo ndio namba.
Yani namba ya kujumulisha, namba ya kujumulisha 254 254 254, namba za Kenya.
Ya kujumulisha.
Namba za simu zinafuatia zikisema 0745 66 30 82.
45
Namba ya kujumulisha yani plus 2 5 4 eh.
54 45 45.
Alhamdulillah, alhamdulillah, thumma alhamdulillah. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Mashallah, mashallah, jazakallahu khair ukhti Karim, asante sana dadangu, wallahi amana yako ndio hizi hapa. Kila atakaposilimu mtu itakuwa ni jaza yako naipata fi dunia wal akhirah. Hizi spika ndugu zangu Waislamu tumeweza kununua kwa gharama ya 36,000 Kenya money, Kenya shillings. Mtu mmoja mama aliweza kutoa gharama hii baada ya kuona ndugu zake wanateseka kwa ajili ya kutangaza ujumbe wa la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Ndugu zangu Waislamu, tuna bidii, tunajaribu kujituma kuingia mashambani, sehemu za Masaini, sehemu ambapo kwamba kunaogopewa hata na baadhi ya watu wengine kuingia kutangaza Uislamu, lakini alhamdulillah tumepokelewa mpaka na Masai wenyewe wametupokea kwa kuangalia ujumbe huu ni ujumbe muhimu kwao. Mashaallah, hata mmoja naye akaamua Kuleta mbuzi tumchinje, angalau walimu wapate kula mbuzi. Ndugu zangu Waislamu, hii ni mojawapo katika neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anauliza makundi mawili ya binadamu na majini, fabi ai Allah irabikum tukadhiban, ni ipi katika neema ya Mungu unaweza kukanusha? Ndugu zangu Waislamu, tulikuwa na huzuni, ni vipi Uislamu utakwenda? Tulikuwa na huzuni, ni vipi dawa itakwenda? Kundi hii kimeimarika kabisa, kikundi ambacho kwamba kinajitosheleza kabisa. Niko mimi na mwenzangu Omar Monio na niko na Hassan Abbas ambaye kwamba ni mmoja katika wanaharakati wa kereketo wa dini katika kutangaza la ilaha illa Allah. Sina mengi ya kuzungumza. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakallahu khair.